Hivi tukauza biashara, hatujui tukae wapi. Kazi yetu ilikuwa kupanda minazi na mipopoo tu, kwenda huku na kule, hatutambui la kushika wala la kukamata.
Wakitoa maoni yao, wamesema wengi wao walikosa fursa za kupata nafasi muhimu za kujiletea maendeleo ikiwemo shughuli za kibiashara.
Ni leo alhamdulillah hivi tumepata vijumba, mpaka sasa hivi tunakaa, tuna watoto wetu, tuna wake zetu, pesa tunapata kwa matumizi kama tuliojaliwa nayo. Alhamdulillah rabbil alamin. Hayo zamani nilikuwa na kwenda mimi mpaka sasa hivi mwisho wake ikawa mimi kama napigwa na baskeli tuseme na mtu mwingine, basi wakati huo utashtakiwa wewe na utapigwa wewe.
Maendeleo ya biashara sasa hivi ni biashara huru, kila awezaye afanye biashara. Hoja ya uwezo wako, hoja na mamlaka yako mwenyewe to jikusudia. Biashara ni huru, tumeambiwa zamani Zanzibar ni njema, atakaye aje. Sasa ukaja weye ukataka kufanya biashara, fanya tu, hakuna atakuzuia, ila ufate masharti tu.
Mstarehe. Kwa sababu ndio nipo hapa. Wengine hawapapati hapa vile vile kukaa hapa. Ingelikuwa hapo kabisa kabisa. Kwa hiyo unazungumza mabaya, mwambie huyo muongo huyo. Na asingelikaa kama hayapo. Hiyo ndo kawaida nilivyokuambia.
Mapinduzi ya mwaka 1964 yamekuja kwa lengo la kuwakomboa wanyonge katika madhila waliokuwa wakifanyiwa. Nikiripoti Sharifa Waziri, ZBC.